Majukwaa ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa makundi yote, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba kama nilivyosema mwaka jana kwamba najiandaa kuwasaidia au kuyasukuma majukwaa hayo, najiandaa kweli kweli kuyasukuma majukwaa hayo kila mkoa. Lakini la pili niwapongeze kwa kupanda miti wana Chunya. Mkoa huu ulikuwa na lengo la kupanda miti milioni 10. Kwa takwimu walizoniletea wamepanda miti milioni 7, ingawa nina mashaka kidogo. Wamepanda miti milioni 7. Lakini Chunya peke yake wenyewe mtajiuliza, kama DC au mkuu wa wilaya kadanganya, mtasema mbona hatukupanda? Nami nitakuwa naangalia sura zenu mkisema mbona hatukupanda. Mkuu wenu wa wilaya nasema mmepanda miti karibu milioni 3 na kidogo hivi na mamia kidogo. Kwa hiyo kama hamkupanda, najua mnaangalia mnasema mbona hatukupanda. Kama mmepanda, nendeni mkaitunze, kwa sababu kupanda ni jambo moja na hiyo miti kumea ni jambo jingine. Nendeni mkaitunze miti ile imee, ni kwa sababu ni faida yetu wenyewe, tunatunza mazingira, vyanzo vya maji vitakuwa havikauki, lakini hali ya hewa yetu pia itaendelea kuwa nzuri kama ilivyo. Twendeni tukapande miti. Jengine nalowapongeza mkoa lakini na Chunya ni utoaji wa leseni za biashara. Hii ina maana kwamba vijana wetu wengi walioko hapa wanajishughulisha na mambo ya biashara. Nimeona Chunya mmetoa leseni nyingi baada ya jiji la Mbeya, wilaya ya pili ni Chunya kwa leseni za biashara na mambo mengine. Na hii inathibitisha ule wito wangu, kama biashara inafanyika kwa wingi namna hii, na mapato lazima yakusanywe kwa wingi na yasipotee, yakusanywe yarudi kuhudumia wananchi. Asilimia 40 irudi kwa wananchi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru tena sana sana kwa dhati ya moyo wangu, mimi na ujumbe wangu uliofuatana nao, tuwashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa. Tumetumia muda mkubwa hapa Chunya mjini kwa sababu hii ni senta na ndio makao makuu ya wilaya. Tumetumia muda mkubwa kuongea nanyi, kufafanua mambo mbalimbali ili muende pamoja na serikali yenu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki, mbaki salama. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwatumikia. Sisi si watawala wenu, sisi ni watumishi wenu. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana sana. Tuendelee tukafanye kazi kama tunavyosema, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia vijana wangu wa Chunya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande huu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tukafanye kazi ili tuzalishe, tujenge taifa letu. Asanteni sana.